Somo letu la leo ni mlinzi. Katika hili somo liko na part 1 ya kwa hiyo niseme leo ni mlinzi part 1. Next week tutakuwa na mlinzi part 2. Ningeweza ningeliweka kuwa somo moja lakini lingekuwa ndefu sana. Lakini kaona tujifunze hili somo leo, tena wiki ijayo tujifunze sehemu itakayobaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo ni mlinzi part 1, next week itakuwa mlinzi part 2.
Amen.
Mlinzi ni nani? Mlinzi ni mtu anayelinda, hasa wanajeshi au mtu mwingine aliyepewa jukumu la kulinda mtu au vitu mahali fulani. Tena mlinzi ni mtu au kikundi cha watu ambao kazi yao ni kulinda mtu, mahali au kitu kutokana na hatari au kushambuliwa au kuzuia mtu kama vile mhalifu kutoroka. Huyo ama hiyo ndo kazi ya mlinzi. Hiyo ndo kazi ya walinzi. Katika nchi ya Australia, katika nchi ya Kongo, katika nchi ya Amerika na nchi zingine hapa duniani, tuna ulinzi wetu ambao tunajivunia. Tuseme ulinzi wa polisi. Polisi kazi yake ni kudumisha amani, kudumisha usalama wa jamii. Tusingekuwa na ulinzi wa polisi, watu wangekuwa wanauana hovyo, watu wangekuwa wanatesana hovyo. Hata barabarani pasingekuwa polisi, watu wangekuwa wanagongana hovyo. Kila mtu angekuwa anaona yeye ndio ana sheria. Kwenye traffic, hata wangeweka traffic, red light haingefaa, yellow light haingefaa, green light haingefaa. Ungefaa yule aliyekuwa na kila mtu yule aliyekuwa anajiona anawahi. Lakini kwa sababu kuko sheria, kwa sababu kuna ulinzi fulani unaoangalia wa polisi, kila mtu anaogopa. Sio eti anaogopa ile red light, sio eti anaogopa ile yellow light, anaogopa nikivuka hii red light polisi atanifuata, usalama wa sheria utanifuata. Sasa huo ni ulinzi ambao unatufanya sisi wananchi tupate kuishi vizuri ndani ya Australia, tupate kujiona tunalindwa, tupate kujiona kuna haki, tupate kujiona tuko huru, tupate kujiona hatuna wasiwasi kabisa. Wanakuambia hata ukivamiwa piga nani, piga 000, yani 03, utapigia polisi na polisi atakuja. Ikiwa ni fire piga na fire atakuja. Ikiwa ni mgonjwa piga na ambulance itakuja. Huo ni ulinzi tumewekewa ili tuishi kwa amani, tuishi kwa usalama, tujione kama kweli tuna enjoy maisha katika nchi ya Australia. Kwa hiyo tena tukawa na ulinzi wa wanajeshi. Wanajeshi wanapokuwa wao kazi yao ni kuangalia, kulinda ulinzi wa hali ya juu sana. Wanalinda nchi ingine isije ikavamia. Ili nchi ingine ije kuvamia Australia, ili nchi ingine ije kuvamia Australia, ni lazima waje kujifunza ulinzi wa wanajeshi wa Australia, security ya Australia, wajifunze mambo ya Australia. Hawawezi wakaja hovyo hovyo tu kwa sababu wana mabunduki, kwa sababu wametumwa. Lazima wajifunze nchi tunayokwenda kupigana nayo. Ina ulinzi gani? Kuna nguvu gani za kijeshi? Kuna security gani wanayoitumia? Kwa hiyo ulinzi wa wanajeshi unazuia mhalifu nchi nyingine kuja kuvamia nchi. Kama tuna serikali nzuri hapa Australia, kama tulivyo nayo serikali yetu nzuri ya Australia ambayo imewafunza wanajeshi wake vizuri, inaspendi pesa zake kusapoti kazi za kijeshi. Tunaishi ndani ya Australia tukijua, tukisema hatujui lini kutakuwa vita ndani ya Australia. Serikali inafanya mambo mazuri, vitu vingi, vitu vyote vinaenda vizuri. Ulinzi wa jeshi uko hai hai, Kuko juu sana. Kwa hiyo hata kuvamiwa kwetu sio rahisi. Tunalala, tunaamka, tunalala, tunaamka, tunaenda makazini, tunarudi. Kwa sababu ya nini? Hatuna hofu ya kusema tunavamiwa. Ulinzi wa nchi yetu ni nzuri. Na wafanyabiashara wakiona nchi yao kunajaa walinzi, wafanya biashara hao hufungua biashara, wanajenga manyumba kujenga, wa kuanza business wanaanzisha, kwa sababu wanajua nchi ina usalama, nchi hakuna fujo, kuna ulinzi nzuri. So ulinzi wetu wa hapa duniani tunaona ni mapolisi ambao wanadumisha usalama na amani katika nchi, kuweka kila mtu anaishi na amani. Jirani usivamie na kumwonea jirani mwenzako bila kosa yoyote, na hata kama ukivamiwa pigia polisi naye atakuja. Huo ni ulinzi tumewekewa. Wanajeshi wanatudefend wakati wa maflood. Watu mvua ikinyesha, flood ikija, wanajeshi wanatoka kwenye makambi, wanaacha familia zao, wanaenda kusave watu waliobebwa na maflood na kufanya kazi ili nchi izidi kuendelea. Hizo ni kazi ya kuonyesha kama kweli nchi yetu ya Australia ni nchi ambayo inasimama vizuri na ina ulinzi wa kutosha, ambao sio rahisi nchi pengine kuja tu na kuivamia. Sio rahisi wewe kuingia ndani ya Australia, kuna security wanakukagua, una passport, una visa. Migration nayo inafanya kazi yake kwa upande wake. Ukienda airport lazima kujue unaingia ndani ya Australia, utatoka lini. Ukiingia ndani ya Australia kwenye airport wakujue wewe unakuja kwa visa gani ya permanent au unakuja kwenye working visa ama holiday visa, yote wakutambue na mahali na address wajue na lengo lako walitambue. Ndo ulinzi tuliowekewa sisi hapa duniani na serikali yetu. Lakini Biblia nayo inasema nini kuhusu ulinzi? Biblia nayo inatuambia nini kuhusu ulinzi? Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Ezekieli 33 mstari wake wa kwanza hadi wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, taanza. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, uwaambie hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi. Watu wa nchi hiyo wakitwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa aonapo upanga atapiga, akiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu. Basi ikiwa mtu awaye yote asikiaye sauti ya tarumbeta, wala ahonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa, angalijiokoa roho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, inatuambia ulinzi ama mlinzi katika taifa. Unabii ulimjia Ezekieli kuambia, ambie wana wa watu, ambie Waisraeli, aniambie mimi, akwambie wewe, ambie nchi kwa kwetu sisi wa leo. Ambia taifa la Australia ya kwamba upanga utakuja juu ya nchi. Ambia taifa la Kongo ya kwamba upanga utakuja juu ya nchi. Ambia taifa la Rwanda, taifa la Amerika, taifa la China, taifa la Russia, taifa la Israeli, taifa la Tanzania, upanga utakuja juu ya nchi. Ambia ulimwengu, ambia watu wote, upanga utakuja juu ya nchi. Basi kazi nitakayofanya ni hii: kila taifa, kila kabila ichague mlinzi atakayesimama kwa lindo, kulinda mlango, kulinda watu, ili atakapoona, akiona upanga unakuja juu ya nchi, basi apige tarumbeta. Wakati mlinzi anapopiga tarumbeta na wewe ukasikia tarumbeta, Ukakimbia, hakuna shida. Wakati mlinzi akipiga tarumbeta, ukasikia tarumbeta na ukapuuzia tarumbeta, upanga ule ukaja juu ya nchi ukakuua wewe ambaye ulisikia tarumbeta, kwa sababu ule wakati uliposikia tarumbeta ni wakati ulipoonywa. Hakukuwa tena muda wa kusema tarumbeta imelia tena, mlinzi atoke kule kwenye dindo aanze anaingia kwenye nyumba, ingieni ndani ya nyumba, kimbieni, fanyeni hivi, isheni hivi. No, kazi ni kupiga tarumbeta, kila mtu ajue tarumbeta inalia na aende kujificha ama ageuke. Basi kama ukisikia tarumbeta na au kugeuka au kuacha njia au kukimbia, Biblia inasema upanga utakuja juu ya nchi na kukuondoa, yani kukuua. Wakati unakufa, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe, kwa sababu umeonywa. Kwa sababu gani? Umesikia tarumbeta. Wakati uliposikia tarumbeta ukaonywa. Wakati uliposikia tarumbeta ukaonywa, lakini ukapuzia maonyo, ukapuzia maonyo, upanga ukakuua, damu yako iko juu ya kichwa chako mwenyewe. Walinzi anaosema Biblia hapa, walinzi anaosema Mungu wetu ni mchungaji, ni mwalimu wa kanisa, ni bishop, ni nabii, mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mtume. Mmewekwa kuwa walinzi wa Mungu, mmewekwa kuwa walinzi wa watu ili kuwaonya watu dhambi inapotokea ndani ya nchi, ili kuambia watu ya kwamba dhambi hii ambayo imetokea juu ya nchi iweni angalisho kanisa. Waambie watu dhambi ambayo imechukua nafasi, dhambi ya mwanamke kuolewa na mwanamke ni dhambi imechukua nafasi kubwa sana ambayo inakuja kwa kasi. Hata hubiri hivyo hadharani, hubiri hivyo kwenye mitandaoni, fundisha hivyo kwenye makanisa, watu wajue kwamba Mungu anachukia mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzake. Watu wajue kwamba Mungu anachukia mwanaume kuolewa na mwanaume mwenzake. Fundisha watu dhambi hiyo. Mwambie mwanamke kubadilisha maumbile, yani transgender. Mwanaume kubadilisha maumbile, yani transgender. Mungu anasema havifai, havifai. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Watu wajue ya kwamba ni dhambi. Waambie watu ya kwamba kufanya umalaya ni dhambi. Waambie watu ya kwamba kuweka wigi ni dhambi, kutembea nusu uchi ni dhambi, kuweka kitofu wazi ni dhambi, maziwa na kifua wazi cha mwanamke ni dhambi, kuweka hipsi za feki ni dhambi, plastic surgery kwenye midomo ni dhambi, kwenye pua ni dhambi, kwenye matiti ni dhambi, kuweka hereni kwenye kitofu ni dhambi, kuweka hereni chini ya ulimi ni dhambi, kuweka vitu vingine chini ndani ya macho ni dhambi, kuongeza nywele bandia ni dhambi, kuunguza nywele, kuweka rangi kwenye nywele ni dhambi. Ambia watu dhambi zile zinazokuja juu ya nchi. Sasa watu wasiposikia na upanga ama hukumu ya Mungu ikifika, watakufa kwa maovu yao, watakufa kwa kutusikiliza mahubiri, watakufa kwa kutusikiliza walinzi, watakufa kwa upuuzi wao, kwa sababu umehubiri lakini wakapuuzia, umefundisha lakini wakakataa, umwambie ni dhambi wakakucheka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hukumu, kila mtu hapa atapitia hukumu. Hakuna mtu mwenye atapitia hukumu ya Mungu. Hakuna mtu mwenye atapitia upanga wa Mungu. Upanga wa Mungu ni sheria yake, ni hukumu ambayo atauleta kwa wanadamu. Na mwanadamu amewekwa mlinzi awaambie wanadamu wenzake, awafundishe Mungu jinsi gani Mungu anataka sisi kuishi. Tuishi kwenye njia ile ambayo Mungu anataka sisi kuishi. Na tunapokuwa tunahubiri, tunapokuwa tunahubiriwa, Mungu anatarajia sisi tubadilike, tuachane na yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi, tuachane na yale mawazo ambayo tulikuwa tunayawaza, tuachane na kuteta watu, tuachane na kuiba, tuachane na hasira, tuachane na kujisifu, bali tumrudilie yeye na kutubu. Tukikataa tukaishi na dhambi zetu, hakuna shida, lakini hukumu itakuja kwako, itakuchukua na damu yako itakuwa juu yako mwenyewe. Hakutakuwa wa kudaiwa damu yako, kwa sababu umesikia mahubiri na wala Au kutaka kugeuka. Jukumu la mchungaji, jukumu la nabii, jukumu la mtume, jukumu la mwalimu wa kanisa, mzee wa kanisa, jukumu la waimbaji ni kuambia watu waache dhambi, ni kuwafundisha watu wageuke kutoka kwenye njia hii ya kishetani wamrudie Mungu. Mtu yule jukumu lake, jukumu la mtu anayehubiriwa ni kuhakikisha anaanza kufanya effort, anaanza kuhubiriwa, anaanza kufanyia yale mahubiri kazi ya kusema niambiliwa niache kuvuta sigara. Unaanza kujipiga kukataa vikundi vya kuvuta sigara, unaanza kukataa vikundi vya kunywa pombe, unaanza kukataa vikundi vya kusema uongo, unaanza kukataa vikundi vingine vingine ambavyo vifaa havikupeleka kwa njia ya Mungu. Hapo unaanza kufanya effort ya kuokoa roho yako. Lakini unapokuwa unahubiriwa, unapokuwa unafundishwa, lakini hautaki kugeuka, haufanyi hata yani hauonyeshi hata juhudi, unaonyesha upuuzi wa yote unayohubiriwa, Biblia inasema utakufa. Hukumu itakuja na kukuondoa, upanga utakuja na kukuondoa, na unapokufa damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi acha tuone mstari wa 6 hadi 8 anatuambia nini? 6 hadi 8 nasema hivi: bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama apige tarumbeta, wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyu katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwa mlinzi huyo. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumwonya mtu huyu aiache njia yake, mtu mbaya huyu atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlinzi amepewa jukumu sasa la kuambia watu. Mungu anasema na Ezekieli, sema na wana wako. Mungu anasema leo, ongea na taifa la Australia. Mungu anasema leo, ongea na taifa la Amerika. Mungu anasema leo, ongea na taifa la Kongo. Mungu anasema leo, ongea na taifa la lolote lililokuwa chini ya nchi, ewe mlinzi. Upanga ukija utaondoa mtu. Lakini wewe kuliko kukaa na kuanza kuambia watu mafundisho yale waache dhambi. Watu acheni dhambi. Watu acheni hichi. Watu acheni kile, ili wamrudie Mungu waache njia zake. Mungu anasema damu ya mtu huyu itakuwa ya samani. Mungu anasema mtu huyu atakufa kwa uovu wake. Sio eti kama hatakufa. Mtu huyu atakufa kwa uovu wake. Mtu huyu atakufa kwa umalaya wake. Mtu huyu atakufa kwa ushoga wake. Mtu huyu atakufa kwa usagaji wake. Mtu huyu atakufa kwa tabia zake mbaya, lakini damu ya mtu huyu itadaiwa mikononi mwa mchungaji, itadaiwa mikononi mwa mlinzi, itadaiwa mikononi mwa mwalimu wa kanisa, mikononi mwa mwimbaji wa kwaya, mikononi mwa mzee wa kanisa, bishop wa kanisa. Kwa kuwa Mungu amempatia maneno aambie taifa liokoke, lakini kuliko kuambia taifa ligeuke, kuliko kuambia taifa libadilike, wamekaa kimya. Watu wameingia kwenye mazambi ya ajabu ya kuoana mwanamume kuoa mwanamume, mwanamke kuoa mwanamke, wengine kufanya vitu vya ajabu, kuuana na hovyo. Wachungaji hawasemi, wahubiri hawasemi, wazee wa kanisa hawasemi, walinzi hawasemi, walimu hawasemi, wabishopu hawasemi, manabii hawasemi, mitume hawasemi ya kwamba hayo unayoyatenda ni machukizo machoni pa Mungu. Kuliko kuambia, wao wanadai pesa. Leteni pesa mkabarikiwe. Leteni pesa mkabarikiwe. Leteni pesa mkabarikiwe. Unahitaji kufunguliwa? Leta sadaka.
Unataka kubarikiwa, leta sadaka. Lakini wanashindwa kuambia yule anayetoa sadaka, he bwana, geuka, acha dhambi. Matokeo yao ya kuwakaribisha kila mtu aje ndani ya kanisa na kushindwa kuwahubiri watu wageuke, waache njia zao, wamejawa na watu na watu wa jinsia moja ndani ya kanisa. Ndani ya kanisa wamekuwa ndoa za jinsia moja. Ndani ya kanisa imekuwa watu waongo. Ndani ya kanisa imekuwa na vita, mapigano, utetanaji, watu wanateta. Ndani ya kanisa umekuwa mambo mengi ambayo yanashangaza watu, kwa sababu aliyewekwa kuambia watu habari za mbinguni ni mwalimu wa kanisa, lakini hasemi. Aliyewekwa kuambia watumishi waumini ndani ya kanisa ni mchungaji, lakini hasemi. Aliyewekwa kuambia watu ni nabii, lakini hasemi. Mtume, lakini hasemi. Bishop, lakini hasemi. Sasa watu wote, kanisa lote litaenda kwa uovu wao na kufa na kwenda kuzimu. Lakini kama huko na watu 20 ndani ya kanisa na hutaki kuwahubiri kweli, unadili na pesa zako. Lakini uko na watu 100, uko na watu 1000, uko na watu laki, lakini hauambii ukweli. Biblia inasema watu wao wabaya watakufa kwa uovu wao, lakini damu yao itadaiwa mikononi mwa mchungaji. Tunaambiliwa mchungaji tuambie tuhubiri kweli. Unapokuwa unahubiri kweli, mtu anakuwa huru. Mtu anakuwa huru kwa kutoa sadaka. Mtu anakuwa huru kwa kutoa zaka. Mtu anakuwa huru kwa kila jambo la kutumikia Mungu. Lakini kuliko kumweka mtu huru kwa kumfundisha kweli, tunakuwa watu wa kuanza kwanza na pesa kisha kuanza kuwahubiri baadaye. Na kuliko sasa tunadili sasa na pesa. Akija mtu mwingine tunadili na pesa. Tajiri akija ndani ya kanisa anaanza kulibeba kanisa. Mtu tajiri akiwa na pesa zake, waliokuwa maskini wanaanza kukanyagiwa, wanaanza kudharauliwa, wanaanza kuonekana kana kwamba si wanadamu tena. Kwa hiyo ulinzi, mchungaji usiposema ukweli na mtu akifa kwa kutomhubiri yale Mungu aliyokupatia, mtu huyu akifa kwa kutomfundisha kweli, nataka nikwambie mtu huyu atakufa kwa uovu wake, lakini damu yake mchungaji utadaiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna kudaiwa damu unapokosa kuhubiri kweli kwa sababu unataka kuwa na nyumba, watu walete zaka zao, watu walete pesa zao, ili ununue nyumba Afrika, ili ununue nyumba Australia, ili ujenge kanisa kubwa, ndiyo utafanikisha maisha ya hapa duniani. Lakini kumbuka, mikononi mwako unajaa damu ya watu waliokufa kwa sababu ya kutohubiri ukweli, kwa sababu ya kutowakataza dhambi fulani ni makosa. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo katika tunda la wokovu sisi tunadili na kitu kimoja. Biblia inatuambia nini? Kama ni kuhubiri umalaya wa ndoa ya jinsia moja ni makosa, tunahubiri. Kama ni kuhubiri kuiba ni makosa, tunahubiri. Kama ni kuhubiri kufanya chochote ni makosa, tunakihubiri vile vilivyo ili watu waende mbinguni. Mimi mwenyewe niliosimama hapa nisidaiwe damu ya mtu, nisidaiwe maisha ya mtu, nisidaiwe uhai wa mtu, bali nijiokoe na roho yangu. Bali nahitaji nipige tarumbeta popote pale nionapo baya limekuja. Kama leo napiga tarumbeta ya kwamba kuambia yeyote aliyeolewa na mwanamume mwenzake, huyo anakufa anaenda kuzimu. Yeyote aliyeolewa na mwanamke mwenzake, huyo anakufa anaenda kuzimu. Malaya atakufa ataenda kuzimu. Ushoga unaenda kuzimu. Usagaji unaenda kuzimu. Kuweka wigi unaenda kuzimu. Kubadilisha rangi ya ngozi unaenda kuzimu. Vitu feki vyote unavyoviweka kwenye mwili wako, vitu feki vyote unavyoviweka kwenye mwili wako, vyote vinakupeleka jehanamu, vyote vinakupeleka kuzimu. Ufanyeje ili ujiokoe na nafsi yako, mchungaji? Mchungaji afanye nini ili ajiokoe na nafsi yake? Tutasoma mstari wa 9. Mstari wa 6 akasema, walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, atakufa huyu katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Kwa hiyo wakati unapokuwa unamwonya mtu mbaya, unasema dhambi fulani, jamani, tuache kutenda hivi, kuishi hivi. Ijapokuwa kuna watu wengine wanatuambia ni haki yako sawa wewe mwanamke kuolewa na mwanamke, Ijapokuwa kuna watu wengine wanakuambia ni halali, ni haki sawa mwanamke kuvaa suruali. Ijapokuwa kuna watu wengine wanakuambia ni halali wewe kubadilisha rangi ya ngozi yako, ni halali wewe kutoa kizazi, ni halali wewe kutoa mimba. Wewe waambie Mungu anakataa. Hizo ni sheria, ni hekima ya wanadamu. Yeyote aliyetoa kizazi kwa kusema eti nimechoka kuzaa, nimeshindwa, huyo kama hajatubu kuanzia leo akifa kuzimu. Akuangalia Mungu ajali na elimu ya mtu. Mungu ajali na pesa za mtu, anajali na uumbaji wake. Unauharibu uumbaji wake, unaharibu neno lake. Kwa hiyo Mungu anachojili nacho ni neno. Mungu anachojili nacho ni neno. Neno lake ndilo analolitaka. Kila mwanadamu anaishi hapa duniani, kila mwanadamu anayemtumikia yeye na anaishi hapa duniani aishi kwa neno. Kama tuko bilioni ya watu, sote Mungu anatarajia sote tuishi kwenye neno, sote tuendane na neno. Lili neno iwe serikali ya kutuongoza kwenye ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Lakini ukianza kutoa kizazi, umeanza kuua uhai wa watu wengine ambao wangetakiwa kuzaliwa. Nataka nikwambie, kama hujatubu unaenda kuzimu. Kama hujatubu, yeyote aliyetoa kizazi kama hajatubu anaenda kuzimu. Labda akitoke kwa njia ya magonjwa, Mungu ana hekima yake mwenyewe, lakini kwa kusudi lako unaenda hospitali na mume wako na mke wako, tunatoa kizazi kwa sababu tulishazaa sana watoto wawili watano, mnakitoa kwa kutaka kwenu. Nataka niwaambie ya kwamba kuzimu inawasubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunatakiwa mchungaji au tunatakiwa sisi tuwahubiri watu wajue ya kwamba Mungu anataka sisi tuishi hivi. Lakini wale waliokuwa ndani ya kanisa, ukija ndani ya kanisa hakuna mabadiliko. Kwa sababu gani? Mchungaji awaambie watu kweli, na tumeambiliwa ili tu sisi wachungaji tupate kujiokoa nafsi zetu ni kumwonya mtu mbaya aache njia zake. Asiposikia mtu mbaya, basi wewe mchungaji hakuna shida, tayari ushamaliza kazi yako. Kazi yako ni kusema tu, kuhubiri tu. Akikataa mwache awe kanisani, akikataa mwache awe kanisani, lakini akifa atakufa kwa uovu wake. Ila wewe mchungaji, ila wewe nabii, ila wewe bishop, ila wewe mtume, umeshajiokoa roho yako na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Naona pendo la Bwana, naona pendo lake, naona mkono wa Bwana, naona mkono wake, ananipenda, ananijali, naona mkono wake, ananilinda, ananijali, naona upendo wake, naona mimi, naona mkono wa Bwana, naona mkono wake, naona pendo la Bwana, naona pendo lake. Yesu ananipenda, ananilinda, naona pendo lake. Yote haya Yesu au Mungu anatuambia sisi kwa sababu anatupenda. Mungu hataki sisi tuhangaike, twende kuzimu, tuungue na moto wa kuzimu. Kwa sababu lengo la Mungu si kwa wanadamu kwenda kuzimu. Lengo la Mungu ni mwanadamu kuwa na uzima wa milele katika Yesu Kristo. Ndio maana ametuambia tuachane na dhambi, tuachane na njia zote baya, tumrudilie yeye kwa kugeuka kwa yale tunayofundishwa. Ndio maana anatuambia tuachane na kupenda pesa, tulifundishe neno lake kama vile anavyotaka na baraka zitakuja. Anawaambia mwalimu mchungaji, hubiri neno, mtu akikataa mwache ndani ya kanisa. Mhubiri, endelea kuhubiri, kuhubiri ndio kazi yako. Endelea kuimba kwa kuonya watu ndio kazi yako. Wasipokubali watakufa kwa maovu yake. Mtu huyu mbaya atakufa kwa maovu yake. Lakini wewe mchungaji umeiokoa roho yako kwa sababu umesema ukweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha sasa tuone mstari wa 12 unatuambia nini wa Ezekieli 33 23, 33 mstari wa 12 tutashuka hadi 20. Anasema hivi: na wewe mwanadamu waambie na watu wako, haki yake mwenye haki haitamuokoa katika siku ya kukosa kwake, na kwa habari ya uovu wake mtu mwovu hataanguka kwa ajili ya uovu huo siku ile atakapogairi na kuacha uovu wake, wala yeye aliye mwenye haki hataweza kuishi kwa kuwa hataweza kuishi kwa haki yake siku ile atakapotenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuambia tena, tuambie ninyi mliokuwa ndani ya kanisa, ninyi ambao nao tayari mnaojisema tulishaokoka, ninyi ambao mnaishi na kutenda kazi ya Yesu Kristo, ninyi ambao mnatoa sadaka na zaka, mkiimba, mkihubiri. Biblia inasema haki yake mwenye haki haitamuokoa siku ya hukumu, siku ya kutenda kwake dhambi. Yaani umekuwa miaka 20 umekuwa mtumishi wa Mungu ndani ya kanisa, umekuwa mhudumu mzuri ndani ya kanisa, unaimba, unatoa sadaka, unatoa zaka, unafunga, unatumikia Mungu kwa kila kitengo. Unataka uende ufanye kazi ya Bwana kwa moyo wote, lakini baada ya miaka 20 kufika leo, kesho ukatenda dhambi. Yesu akija hiyo hiyo kesho atakukuta wewe si mwenye haki tena, atakukuta wewe umeshakuwa mtenda dhambi. Kwa hiyo yale matendo yote mema ambayo uliyatenda kwa miaka 20 hayatakuokoa kesho ukikosea Mungu. Yale matendo yote uliyotenda kwa miaka 50 hayatakuokoa kesho unapotenda dhambi. Yaani Mungu hapa anataka mtenda haki uzidi kutenda kweli haki hadi siku ile kifo kitakachokufikia. Kama utatenda kweli baada ya miaka 10 na unakufa, Mungu akukute uko mwenye kweli, mwenye kutumikia, mwenye kuokoka, mwenye kutubu, mwenye kugeuka kila wakati. Usiseme mimi ni mtenda haki, mimi ni mtoto wa nabii, mimi naota mandoto, mimi nahubiri, mimi naimba, mimi naenda kila siku kanisani, mimi ni rafiki wa pasta. Kuwa rafiki wa pasta, kuwa karibu na pasta, kuwa rafiki wa mama pasta, kuwa karibu na mama pasta, havikufanyi wewe kwenda mbinguni. Kufanya haki alafu baadaye unatenda dhambi havikufanyi wewe kwenda mbinguni. Wengi wamo ndani ya kanisa wanatoa zaka ndio, lakini ni walevi. Yesu akija atakukuta wewe unatoa zaka hiyo hiyo, lakini bado wewe hauko mwenye haki, wewe ni mlevi. Wengi wanatoa sadaka, wanahubiri, wachungaji wanatembea na wanjane na mabinti ndani ya kanisa. Wakija hapa wanahubiri, wanahubiri, Bwana Yesu asifiwe, lakini Yesu akija atamhukumu kwenda kuzimu kwa sababu ndani yake Mungu mabaya. Mungu anahitaji sisi tunapokuwa tunamtumikia ndani ya Tunda la Wokovu, tunapokuwa tunamfanyia kazi, tufanye kazi kwa kutochoka. Kama ni mema tuyafanye mema kwa kutochoka. Kama ni kusaidia tusaidie kwa kutochoka. Kama ni kuimba tuimbe kwa kutochoka. Kama ni kutoa zaka sadaka tutoe kwa kutunungunika. Tumtumikie Mungu wetu ili siku atakapokuja hatukute sisi tuko sawasawa na neno lake. Hapo ndipo tutakapohesabiwa watu wa haki. Lakini tukitenda mazuri leo, tukitenda mazuri baada ya miaka 5, lakini baada ya miaka 5, mwaka wa 6 tunaanza kwenda tofauti na njia ya Yesu Kristo. Yesu akija, yale mema yote hayatatufanya sisi twende mbinguni. Mungu ataanza kuhesabia mabaya unayoyatenda. Akasema, na ninapomwambia mtu mwovu, hakika ewe mtu mwovu utakufa. Naye akageuka akasema, kweli nimechoka mimi, nimekuwa malaya miaka 10, nimekuwa malaya miaka 2, nimekuwa natoka nje ya ndoa yangu, nilikuwa na mdharau mke, nilikuwa na mdharau mume, nilikuwa naiba, nilikuwa nafanya hiki na kile, nimechoka na haya maisha. Yesu niokoe, Yesu nibadilishe, Yesu nisamehe. Hakika huyu mtu akigairi na kuacha njia zake mbovu na kuanza kutenda mema leo, Yesu akija leo atakuta huyu mtu ni mwenye haki naye ataenda mbinguni. Lakini wewe umeishi maisha yako yote kutenda haki, lakini umekosea leo. Yesu akija leo atakukuta wewe ni mwovu, Wewe Yesu akija utaenda kuzimu. Ndio tofauti. Matendo mema ya mtu mwovu kubadilika kutoka kwenye njia ya uovu na kwenda kwenye njia ya haki. Mungu anasema ya kwamba huyo mtu dhambi zake hazitahesabiwa hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mwenye haki akijivunia haki yake, huyo haishi. Maana haki yake yote aliyotenda miaka 100 iliyopita, hiyo haki zake zote hazitahesabiwa kwa uovu mmoja ambao kwa mabaya aliyoanza kuyatenda leo. Mungu anataka sisi tuendelee kutenda, kuishi kwenye haki. Kwenye haki tusijidai mimi ni mwenye haki, haki yangu itanipeleka mbinguni, hata kwanza ninywe kapombe. Haki yangu itanipeleka mbinguni, hata kwanza nikafanye kwa malaya kidogo. Haki yangu itanipeleka mbinguni, hata kwanza niibe. Mungu anataka kila mtu arudilie toba na aombe Mungu msamaha ili uendelee kuwa mwenye haki. Kwa hiyo mtu mwovu anapofanya makosa, Mungu anamuona anakufa. Lakini anaposikia sauti ya Mungu ndani ya moyo wake akisema, "Ee Yesu, nimekosa, nisamehe dhambi zangu," Mungu anasema atakusamehe nawe utaishi, na mwenye haki atakufa siku ya uovu wake. Mstari wa 13 akasema hivi, nimwambiapo mwenye haki ya kwamba hakika ataishi kama akiitumainia haki yake akatenda uovu, basi katika matendo yake ya haki hata mojawapo alitakumbukwa, bali katika uovu wake aliyoutenda atakufa katika uovu huo. Tena nimwambiapo mtu mwovu, hakika utakufa, kama akighairi na kuiacha dhambi yake na kutenda yaliyo halali machoni pa Mungu, yaliyo halali na haki, kama amrudishia mtu mali yake aliyonyang'anya, akizifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi hatakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
16 akasema, katika dhambi zake zote alizozitenda hata mojawapo haitakumbukwa juu yake. Ametenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekuwa malaya, umejiuza, unaona labda Mungu hakuoni. Unaona dhambi zako ulizozitenda ni dhambi ambazo ni dhambi nzito ambazo Mungu labda hakutambui. Unaona unajihukumu kwa kusema Mungu akufahamu kwa sababu umeua, kwa sababu umeloga, kwa sababu umekula nyama za watu, kwa sababu umemdharau mume, umemfunga mume kwenye kichupa, ajitambue mume. Lakini Mungu anasema ukijitambua leo kwa kuomba msamaha, matendo yako yote maovu, haijalishi uliua watu 40, haijalishi uliua watu 50, haijalishi ulipigana na kutoa watu meno, haijalishi ulikuwa kanchape, ulikuwa mlozi wa, yani mlozi wa hali ya juu, haijalishi wewe matendo yako maovu ni ya namna gani, Mungu anasema wakati utakapoghairi na kuiacha dhambi zako na kuiacha njia zako, yale matendo maovu, zile dhambi zako ambazo zinazokufanya wewe ujihukumu, hazitakumbukwa hata moja wapo. Hakuna dhambi ya mtu aliyetubu itakayokumbukwa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna dhambi ya mtu hata mmoja itakayokumbukwa kwa Mungu endapo akigeuka na kughairi njia mbaya na kuanza kutenda yaliyo haki machoni pa Mungu, naye ataishi hatakufa.
Amen.
Lakini nikimwambia mtu wa haki ya kwamba hakika utaishi, na akitumainia haki yake hataishi, lakini akitenda uovu, haki yake huyo haitamfanya yeye aishi. Katika uovu huo atakufa, na matendo yake yote ya haki hayatakumbukwa hata moja wapo. Kwa hiyo ndugu yangu, tuwe watenda haki siku zote, tuishi maisha na jamii tukitarajia kuwafanyia mema. Tuishi maisha ndani ya kanisa tukitarajia kuishi maisha ya mema. Tuishi maisha ndani ya communities tukijua ya kwamba tuwafanyie mema, kazini mema, popote tulipo mema. Tusiwe watu wa kuongozwa na tabia tena za dunia. Tusiwe watu wa kuongozwa kwa maisha tena ya kidunia. Kwa tukiishi hivyo, tunaweza tukawa hatuhubiri watu. Mhubiri sio tu kusema sema hapa.
Mhubiri ni matendo, na kuhubiriwa sio tu kujisikia, kusikia sikia. Kuhubiriwa ni kugeuka, ili watu watatambua kwamba huyu kweli amehubiri. Ataanza kuona matendo yako mitaani, ataanza kuona matendo yako mitaani, ili watu watambue kwamba kweli umehubiriwa. Wataanza kuona kugeuka kwako mitaani. Sio mitaani tuna matendo mabaya. Matendo yetu yanazuia watu wengine kuja hata kanisani. Umekuja, umekuwa kizuizi. Tabia yako imekuwa kizuizi ya watu wengine kuja kanisani. Maisha yako yamekuwa kizuizi ya watu wengine kuja kanisani. Matendo haya na tabia hizo, Mungu anakuhesabia wewe ni mbovu, ni hauna haki. Utakufa kwa matendo hayo na utadaiwa damu ya wale wote waliokuwa wanataka kuja kanisani lakini wakashindwa kuja kanisani kwa ajili ya tabia yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 17 hadi 18 akasema, walakini watu wako husema njia ya Bwana si sawa, lakini watu hao njia yao si sawa. Mwenye haki ageukapo na kuiacha haki yake na kutenda maovu, atakufa katika maovu hayo. Na mtu mbaya ageukapo na kutenda 19 hiyo, na kuacha ubaya wake na kutenda yaliyo halali na haki, ataishi kwa matendo hayo. Lakini ninyi husema njia ya Bwana si sawa. E nyumba ya Israeli, nitawahukumu ninyi kila mtu kwa kadiri ya njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wanasema njia za Bwana si sawa. Wanadamu wanahubiriwa akisema mimi siwezi nikaacha nikaingia kwenye kanisa ile kuna mahubiri magumu. Ukija kwenye kanisa la Tunda la Wokovu utakuta mahubiri magumu. Utazani watu wanakusema, utakimbia kanisa. Ukienda kwenye kanisa zingine zinazosimamia kweli, utazani labda watu hapa wananisema, wanasema tabia zangu, wanasema njia ya Bwana si sawa. Siwezi kusikiliza mahubiri hayo, siwezi kukosa kugeuza rangi yangu, siwezi kukosa kuweka lipstick, siwezi kukosa kuvaa wigi, siwezi kukosa kutoka nje na wanaume wengine, siwezi kukosa kutoka nje na mume wa mtu na mke wa mtu, siwezi kukosa kuiba, siwezi kukosa kufanya malaya, siwezi nikakosa kusema uongo, siwezi kukosa kwenda kwenye party za ujinga, na hata kwanza niende huko. Unaikataa njia ya Bwana ya kukwambia uache vyote hivyo. Unasema njia ya Bwana si sawa kwa sababu inanitoa kwenye starehe. Mungu naye anasema njia yako wewe mwanadamu, njia yako wewe Mkristo si sawa. Yote unayotamani ya mwilini si sawa machoni pangu. Hakika nimwambiapo mtu mbaya, nimwambiapo mtu mwenye haki ataishi, na anapogeuka na kuacha yaliyo halali na kuanza kutenda uovu, hakika atakufa kwa uovu wake. Na nikiambia mtu mbaya atakufa na akiacha ubaya wake na kuanza kutenda yaliyo halali machoni pangu, ataishi kwa matendo hayo. Enyi nyumba ya Israeli, enyi wa Kristo, enyi wanadamu, Mungu anasema sasa, kwa sababu mmekuwa watu wa mioyo migumu, hamtaki kusikiliza iwe na hata watu wakipiga tarumbeta, hata watu wakihubiri, hata watu wahubiri usiku amsikilize, hata watu wahubiri asubuhi na mapema amsikilize, hata watu wahubiri jioni, watu wahubiri muda wowote, mnagairi, mnakataa mahubiri ya Yesu Kristo, mnakataa neno la Mungu, mkisema ya kwamba neno la Mungu alifai, njia za Bwana hazifai. Mungu anasema atahukumu kila mtu kulingana na njia zake. Ndugu yangu, kuna watu ambao tayari matendo yao mabaya yalishawatangulia kuzimu. Kuna watu wengine wema wao ulishawatangulia mbinguni. Mungu alishawatambua kwa kazi wanayoitenda. Wewe unaoitenda kazi ya Bwana, endelea, usichoke hata siku moja. Na wewe unaotenda mabaya yako yalishakutangulia, dhambi zako zilishajulikana hivyo na hata kuzimu. Watu jina lako lishasajiliwa kuzimu. Wanasema wewe ni wa kwenda kuzimu. Nataka nikwambie, geuka leo. Acha njia yako mbaya ili upate kuishi. Acha njia yako mbaya ili upate kuenenda sawa sawa na Mungu. Mungu anasema yeyote anayeacha njia yake siku ya leo, yeyote anayeacha njia yake siku ya leo, huyu ataishi. Mungu anaposema ataishi, sio kusema mwili huu hautakufa. Inamaanisha hata ukifa leo, roho yako inachukuliwa mbinguni, hapo hapo unaenda kuingia kwenye paradiso, nchi ya haki. Na yule ambaye atakufa, atakufa, mwili huu utaoza, lakini roho yake itatupwa kuzimu. Kuzimu kuna moto, kuzimu kuna mapepo, watakuwa wanakuua, wanakusumbua, wanakuhukumu, wanakuumiza. Utajuta kwa kusema labda ningesikia mahubiri leo, labda ningegeuka ile siku, Labda ningetumikia Mungu. Yesu nisaidie nitoke hapa kuzimu niende nikakutumikia. Itakuwa iko too late. Mwanadamu akishatoka ndani ya mwili huu, yaani mwili huu ukishakufa, roho yako inaenda kwenye hukumu, iza hukumu ingie mbinguni ama hukumiwe uende kuzimu. Na kwa sababu Mungu anataka ujiokoe roho yako na kuzimu, anakuambia wewe mwanadamu, waambie wana wako, wewe mchungaji, hubiri kweli, usimwache mtu aishi na dhambi. Wewe unayehubiriwa, geuka, usikae na dhambi, kwa sababu Mungu anajua na ni popote pale mtu mwenye dhambi anapokufa, mtu mwenye dhambi anapokufa, Mungu anajua ya kwamba roho yake iko hatarini, anaenda pabaya. Na Mungu hataki mwanadamu kuteseka, na Mungu hataki mwanadamu kuumia, na Mungu hataki mwanadamu kufanya, yani kwenda kuzimu, kuunguzwa na ule moto wa kuzimu. Akatuwekea sheria yake ambayo ni Biblia. Na siku ya leo sheria inatuambia wachungaji wapate kuhubiri, wasiangalie wachungaji wa waumini watakimbia, wasiangalie waumini hawatatoa sadaka, hawatatoa zaka. Wahubiri ili yule atakayesikia ageuke, na yule atakaye gairi agairi, ili mchungaji wewe ujiponye roho yako, usiende kuzimu kwa kudaiwa roho za watu, nafsi za watu na damu ya watu. Atakaye kataa kugeuka akifa atakufa na damu yake itakuwa juu yake mwenyewe. Usipohubiria kweli mchungaji, mtu huyo atakufa, lakini damu itadaiwa wewe. Utakuwa unasema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu atukuzwe, lakini mikononi mwako mna dhambi, dhambi, dhambi za damu ya watu kwa kutosema ukweli ndani ya kanisa. Mwanamke anapokuwa ndani ya kanisa lazima afunge vitambaa. Mwanamke asipofunga kitambaa, na kanisa yote inayoruhusu wanawake wa kutofunga kitambaa wakati wanamhudumu, wanatumikia Yesu Kristo, hiyo ni kanisa ya kimapepo. Mwanamke aruhusiwe kuvaa suruali, na anapokuja mwanamke anaposimama na kuja kanisani anavaa suruali, hizo ni kanisa za kimapepo. Lazima tufuate andiko. Kama mwanamke anavaa suruali na anakuja kanisani, yaani hakuna tofauti kati ya mwanamke Mkristo na mwanamke malaya pagani asiyejua Yesu Kristo. Sisi tunayomjua Yesu Kristo tunaambiliwa wake zetu, watoto wetu, familia zetu, ndugu zetu katika Kristo, wanawake wote wafuate neno ya kwamba wasivae suruali, wafuate neno ya kwamba wanapokuwa wanahudumu, wanatumikia Mungu kazi, wanapokuja kanisani wahakikishe wanafunika vichwa. Leo wanawake wanakuja na masuruali, wanawake wanakuja bila vitambaa, na watu wanasema tumejazwa leo na Roho Mtakatifu. Hata shetani anawapatia watu roho chafu wa kudhani labda wewe ulikuwa rohoni, lakini anakufanya hivyo ili azidi kukufunga, ili azidi kukufunga, ili azidi kukufunga. Na anapokufunga atakukana siku ya mwisho kwamba sasa mbona mimi nilikuwa nasema kwa lugha? Yesu anasema mbona sikujua? Mbona mimi nilikuwa na ubiri na kufanya miujiza ya ajabu na watu kupona, mbona mimi sikujua? Ndivyo Yesu anavyosema. Kama ulikuwa unatumikia Yesu, unaongea kwa lugha, kwa nini Yesu hakujui siku ya mwisho? Kwa sababu wa ukubwa wa Yesu ulikuwa unatumikishwa na mashetani, ulikuwa unatumikishwa na mapepo. Mapepo hayaji tu kwa kuua tu, yanazubaisha mtu, anaweka distraction, usimkumbuke Mungu, usiokoke, usibadilike, usifuate Biblia. Wanaweza wakaja mashetani wakakuacha mzima, lakini wanakufunga. Mwanamke usifunge kitambaa ukazani ni sawa, lakini kwa lengo ya kutufunga kitambaa ndani ya kanisa. Mwanamke anataka nikwambie, ukifa usipotubu hiyo dhambi unaenda kuzimu. Ukivaa suruali bila kutubu, nataka nikwambie, ukifa usipotubu unaenda kuzimu. Kwa hiyo sisi tunasimamia injili hili lionekane injili la zamani, Mungu wetu anasema ni wa zamani. Lionekane injili la sasa, Mungu wetu anasema ni wa sasa. Lionekane ni injili la kesho, Mungu wetu anasema ni wa kesho na hata milele. Na kama Mungu wetu ni wa jana, neno lake ni la jana, alibadiliki jana. Kama Mungu wetu ni wa sasa, ni wa leo, alibadilishwa na kitu chochote leo. Kama Mungu wetu ni wa kesho na hata milele, hata neno lake litakuwa kesho na hata milele. Hakutakuwa mabadiliko kwa sababu tumefika Australia. Hakutakuwa mabadiliko kwa sababu tumefika Brisbane. Tumekula chakula cha Australia, tumesaidiwa na serikali ya Australia, ndio tuache kubadilika kwa kutusema ukweli aliyoandikwa ndani ya Biblia. Tumkane Mungu kwa sababu ya mwanadamu mwingine. Tunasema hilo hatuta bow down kwa jina la Yesu Kristo.
Basi Biblia inatuambia mwanadamu tukeshe. Marko, nenda kwenye kitabu cha Marko. Marko 13 33, mstari wa 33 hadi 37. Anasema hivi, ilisha kuwepo Anasema hivi: angalieni, kesheni, yani ombeni, kwa kuwa amjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kwamba mtu mwenye kusafiri ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amewaamuru bawabu akeshe. Kesheni basi, kwa maana amjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi au asubuhi, asije akawasili ghafula akawakuta mmelala. Na hilo niwaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia hapa sasa inatuhimiza sisi ambao tunazidi kumtumikia Yesu Kristo, tusilale, tukeshe. Yaani Biblia inaposema tukeshe, inatuambia tuzidi kuomba kwa kumtumikia Yesu Kristo. Tuzidi kuwa wenye haki, tusirudi nyuma. Tuzidi kupush, yani kuzidi kwenda mbele, tuzidi kuwa kwenye viwango vya juu zaidi kwa kumtumikia Yesu Kristo. Huo ni mfano ambao Yesu akatoa, ni kwamba ni kama mtu mwenye kusafiri ambaye ameiacha nyumba yake, ameacha nyumba yake kwa watumwa na kila mtu akapewa kazi yake ya kufanya. Alafu akamwambia kesheni. Akasema kwa watumishi hao wakeshe, kwa sababu Bwana Yesu, Bwana wao hawajawaambia kama atakuja usiku, kama atakuja jioni, kama atakuja asubuhi wakati jogoo analia, kama atakuja muda wote, hawajui. Na atakaporudi ni lazima awakute wale watumishi au watumwa wanafanya kazi. Na sisi tunaambiliwa mfano huo huo, tukeshe, tusitue, kwa sababu hatujui ni siku gani ambayo Yesu Kristo atakuja. Kama ni baada ya ibada leo, kama ni kesho, hatujui. Lakini tunapokuwa tunakesha, tunapokuwa tunamtumikia Mungu na kuomba na kuendana sawa sawa vizuri, Yesu atakuja leo, atatukuta sisi tuko sawa. Yesu atakuja kesho, atatukuta sisi tuko sawa. Yesu atakuja mwaka ujao, atatukuta tuko sawa. Kwa sababu tumekesha, tutamlaki Bwana mawinguni. Kwa sababu tumekesha, tutamlaki Bwana mawinguni. Kesha kanisa, kesha kila mtu. Njia ya mbingu ni njia ya kila mtu kujifanyia, yani kujipigania. Usiseme mchungaji amehubiri, ni mchungaji tu ndio anatakiwa kwenda mbinguni. Mbingu inakuhitaji na wewe, mbingu anahitaji na mwimbaji, mbingu inahitaji kila mtu ndani ya kanisa. Ndio maana tunalazimika sasa kila mtu awe anamuhimiza mwenzake, twende kanisani, tukeshe ndugu yangu, achana na njia hizo, achana na tabia hizo, tutumike yale Mungu anayotaka, tutumike yale Mungu anayotaka sisi kuifanya. Tuishi maisha ya kuwapendezesha na kufurahisha wengine, tuishi maisha ya kukesha huku hatujui siku gani atakaporudi Yesu. Hatujui kama ni asubuhi, hatujui kama ni leo, hatujui kama ni usiku. Anapokuja usiku akukute umetakasika, anapokuja asubuhi akukute umetakasika, asikute umeshajichanganya. Yaani kulala ni kujichanganya, kurudi tena kwenye maisha yako ya kidunia. Kulala ni kuanza kurudia kwenye tena kuangalia mavideo ya ngono. Kulala ni kuanza tena kurudia kwenye vikundi vya kunywa pombe. Kulala ni kuanza kurudia tena kwenye njia zile ambazo Yesu hataki. Yesu anaposema tukeshe, anataka tukute tuko sawa sawa kwa njia yake, tunamtumikia kazi vizuri, na tunaomba na tunaendana sawa sawa na neno lake katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu uwe mwaka wa baraka kwako. Mwaka huu uwe mwaka ambao Mungu amekuepusha, atakuepusha na mambo mengi. Na ili Mungu aweze kukuepusha na mambo mengi, ni lazima sasa upate kusikiliza mahubiri Na kugeuka. Mahubiri ya leo yametuambia ya kwamba tugeuke, tuachane na njia zetu chafu. Yametuambia kwamba tuhubiri bila kuangalia sura ya mtu. Tusipohubiri na tusipohubiri, sisi wenyewe tutadaiwa damu ya Yesu, ya yule aliyekufa, kwa sababu tumemficha kweli Yesu Kristo. Tusipohubiri na kuwakemea dhambi wakati zinapokuja ndani ya dunia, sisi ambao hatujakemea dhambi tutadaiwa damu ya watu wote waliokufa kwa sababu hatujakemea dhambi. Sasa mimi nakuweka nguvu sasa siku ya leo ya kwamba upate nguvu za kugeuka, kwa sababu nina imani umesikia haya. Shetani asi.